Nije hili ambalo ndugu Mnyaga Semba amelizungumzia tukiwa kwenye kijiji hiki cha Kisorya, kata ya Kisorya, jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala hili kama alivyosema, kumekuwa na taarifa za hapa na pale. Utasikia leo kuna mtu anaripotiwa kapotea. Utasikia leo taarifa karipotiwa kuna mtu katekwa. Sasa taarifa hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza katika kona moja na kona nyingine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa hizi ndugu zangu, mimi kama mbunge wenu na waziri wa mambo ya ndani ya nchi ninayemsaidia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania muda wote atawawekea amani, muda wote Mheshimiwa Rais atawawekea usalama, na muda wote atalinda maisha yenu, na muda wote atalinda mali zenu. Nataka niwathibitishie Watanzania kwamba taarifa hizi zinazoripotiwa za watu kutekwa ama watu kupotea zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi moja ni taarifa za uongo, taarifa za uzushi, taarifa zinazoenezwa, taarifa zinazotolewa na waropokaji katika nchi hii. Ni taarifa zinazolenga kuchafua taswira ya serikali ya awamu ya tano. Ni taarifa za kujipatia umaarufu wa kisiasa. Kwa nini nasema hivyo? Miongoni mwa watu wanaodaiwa ama kutekwa ama kupotea, wengine tumewabaini wanajiteka wenyewe, wengine tumewabaini wanajipoteza wenyewe kwa ajili ya kujipatia hayo niliyoyasema. Na kuna wengine mpaka walishafikishwa mahakamani kwa kutoa taarifa za uongo kwamba wametekwa, wengine taarifa za uongo kwamba wamepotea. Watanzania lazima tuwe na uchungu na nchi hii. Taarifa za uongo, taarifa za kueneza zinaweza zikaligawa taifa, zinaweza zikasababisha machafuko katika nchi, zinaweza kuzua taharuki. Taarifa ambazo ni za uongo. Na siku hizi kumekuwa na mitandao mingi ya kijamii, watu wanatunga taarifa za uongo alafu wanaanza kuzisambaza. Lakini tunakubali kama serikali kwamba yako matukio kweli, mtu anaweza amepotea, haonekani kwenye familia yake, haonekani. Lakini pia mtu anaweza kuwa ametekwa, hatukatai. Lakini tunaendelea kuambia Watanzania kwamba wale ambao kweli wanakuwa wametekwa ama wamepotea, serikali yenu kupitia vyombo vya ulinzi na usalama na hususan jeshi la polisi, tumekuwa tukiendelea kuwatafuta watu hawa, na tunapoendelea kuwatafuta tunahitaji pia na taarifa kutoka kwenu wananchi za kutuwezesha kuweza kuwapata mahali walipo. Lakini sasa kumekuwa pia na upotoshaji kwa hawa watu ambao wanadaiwa kupotea ama kutekwa kweli. Watu ambao wamepotea, wengine tumeshuhudia tunawakuta kwenye migodi ya madini wakitafuta utajiri kwenye migodi ya madini, na unakuta wengine nyumbani kwao walishafanya mpaka matanga kwamba fulani amekufa, ili hali anatafuta utajiri kwenye migodi ya madini. Wengine wanatoweka majumbani kwa kushindwa maisha. Mtu akishindwa maisha anaamua anatoweka kusikojulikana. Sasa niwaambie Watanzania, na Watanzania lazima muielewe serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano kamwe haitafumbia macho vitendo vyovyote vya watu kutekwa. Serikali ya awamu ya tano kamwe haitawavumilia watu ambao wanajiunda na kuteka watu. Tutaendelea kuwasaka hao ambao wanajihusisha na vitendo hivi. Tutaendelea kushughulika na wale ambao wanapotosha, na wakati mwingine wanasema serikali ama jeshi la polisi Ndio wanaojihusisha na vitendo hivi. Nataka niwaambie Watanzania, hakuna serikali yoyote duniani wala jeshi la polisi duniani ambao wamechukua dhamana ya kulinda maisha ya watu na mali zao, tena kwa mujibu wa katiba, alafu hao hao ndio wageuke waanze kuwaua watu, waanze kuwateka watu. Hakuna serikali ya namna hiyo. Na sasa nielekeze jeshi la polisi kwamba wale wote ambao ama kwa kutumia vinywa vyao visivyotozwa vati, kwa maana visivyotozwa kodi, toka asubuhi mpaka jioni ni kutunga maneno ya uongo na kuchonganisha serikali ya Magufuli na wananchi wake, waendelee kuwasaka hao watu mmoja baada ya mwingine mpaka yule mropokaji, yule mzushi wa mwisho atakapotiwa mbaroni. Na nielekeze tena wale wanaotumia mitandao vibaya, mitandao yao tukiwabaini kwamba wanazusha na kuzua taharuki na kuchonganisha serikali ya Magufuli na watu wake, ili hali wanajua serikali ya awamu ya tano ni serikali inayoongozwa kwa weledi, ni serikali inayojali wanyonge, ni serikali inayopigania maendeleo, alafu wanaichonganisha na wananchi. Watu hao kamwe katika serikali hii hawana nafasi. Na mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mheshimiwa Rais amenipa kazi hii, nimsaidie kazi hii kuhakikisha alichokiahidi kwa wananchi wakati anaomba kura, muda wote kuna amani, muda wote kuna usalama, muda wote maisha ya wananchi na mali zao vinalindwa. Kwa hiyo ndugu yangu Mnyaga, wananchi endeleeni pia kuwataka wananchi wasizushe, wasiseme uongo. Pale ambapo wanazusha, wanasema uongo na kutunga taarifa za meseji na kuzirusha kwenye mitandao, tupeni taarifa ili vikundi hivyo viweze kusambaratishwa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri, wewe ni mbunge wetu, lakini kwanza kabla sijalisema, bado siku 13 nitimize umri wa miaka 56. Kwa maana hiyo umri wangu unatosha kuzungumza jambo lolote ambalo najua niwepo nisiwepo, watu wanaweza wakawaza wakafikiri ni jambo jema. Jambo hili mimi mpaka Mzee Nyerere anaondoka madarakani nilikuwa na umri wa miaka 22. Kaja Mwinyi, kaja Mkapa, kaja Kikwete, sasa hii ni awamu ya tano. Wewe ni waziri wa mambo ya ndani. Rais kakuamini kama tulivyokuamini, kakupatia wizara inayolinda wananchi na maisha yao. Mheshimiwa Waziri, kundi linaloteka watu, kushambulia watu. Juzi waziri wa mambo ya nje akiwa Rwanda likazuka la Azori, mara kazikwa, mara yupo. Mheshimiwa Waziri, aibu hii inakuja kwako. Wewe ni mkubwa wangu, najua. Aibu hii inaanguka mikononi mwako. Kwa kuwa unazungumza na Watanzania kupitia wananchi wa Kisodi, naomba nijue serikali inajipangaje kuhakikisha kundi hili linaondoka kwenye nchi. Nchi yetu inaaibika, ilikuwa na sifa kubwa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwamba umezuka mtindo wa uhalifu ndani ya Ziwa Victoria, ambapo sasa mwanzoni walikuwa wakipora mashine za boti au mitumbwi, sasa wamekwenda mbali zaidi, wanapora nyavu, wamekwenda mbali zaidi, wanapora na samaki. Nataka niwathibitishie wananchi na wavuvi wote kwamba vitendo hivi vitadhibitiwa. Vitendo hivi tumejipanga vizuri kupitia Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo tuna askari wanaoshughulika na uhalifu wa namna hii majini. Sasa jambo hili nalielekeza Jeshi la Polisi kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi kwamba ahakikishe kikosi cha polisi wanamaji popote walipo waongeze doria ndani ya Ziwa Victoria. Lakini pia kwa kuwa wahalifu hawa hawaishi majini, wanaishi nchi kavu, Waendelee kukusanya intelijensia pamoja na kutumia polisi walioko nchi kavu, vituo vyote ambavyo viko kwenye ziwa Victoria, waweze kuwasaka majambazi hawa majini, wahakikishe wanamkamata jambazi mmoja baada ya mwingine, ili wavuvi waweze kuvua kwa amani na hivyo kujipatia kipato, ikiwa ni pamoja na wananchi kuendelea kupata vitoweo. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa kuzingatia kwamba wanapambana na umaskini na wanajiajiri, nimepiga marufuku ukamataji holela wa bodaboda hizi na kuzirundika vituoni, na nimeelekeza bodaboda za aina tatu tu ndio zitakamatwa na kupelekwa vituoni, ili bodaboda wajiajiri wapambane na umaskini. Nimeelekeza bodaboda ya kundi la kwanza ni bodaboda ambayo imehusika kwenye uhalifu. Kama imehusika kwenye uhalifu itakamatwa, itapelekwa kituoni. Kundi la pili ni bodaboda ambayo imehusika kwenye ajali ama iliibiwa, imeokotwa, itapelekwa kituo cha polisi. Kundi la mwisho na la tatu ni bodaboda ya kuokota. Bodaboda isiyo na mwenyewe itapelekwa kituo cha polisi, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Bodaboda yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaendelea kusema jeshi la polisi wakinisikiliza, kwamba bodaboda ambayo haiko kwenye kundi hilo, kwamba bodaboda imepakia mshikaki, bodaboda hana kofia, bodaboda sijui saidimira mbovu, bodaboda sijui tairi mbovu, nimeelekeza bodaboda hiyo hakuna kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Nimeelekeza wawape utaratibu, kama wataona kuwaonya haiwezekani, watawatoza faini kama wanavyotoza magari barabarani, na watawaacha waende siku 7, watafute faini hiyo walete kwenye kituo cha polisi.
Nyanyuka, nyanyuka, gari kubwa, nyanyuka uone. Gari kubwa, nyanyuka, gari kubwa. Asante sana. Hapa sio mchezo, hapa sio mchezo. Gari kubwa na Lugula moyo sio mchezo. Yaani hapa sio mchezo. Na waheshimiwa madiwani wetu wenye weledi wa hali ya juu,